Asante sana. Mheshimiwa Yohana Msita, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, Naibu Spika. Kwa kuwa Tanzania atakuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON na kwa kuwa Tanzania utaratibu wetu ni kuwa na wachezaji wa kigeni 12 kwenye kila timu, sasa nitaka kujua nini mkakati wa serikali katika kuhakikisha wachezaji wazawa wanapewa nafasi ya kucheza muda mwingi ili kuimarisha timu yetu ya taifa.
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nimshukuru Mheshimiwa Msita kwa swali zuri. Ni kweli kumekuwa na ongezeko la wachezaji wa kigeni kwenye vilabu vyetu ambavyo vinacheza ligi kuu, lakini nimuhakikishie uwepo wa wachezaji hao wa kimataifa, moja ya mambo ambayo umekuja kufanya ni kuongeza viwango vya ushindani na kuongeza ubora wa wachezaji wetu wa ndani. Kama unaweza kuona kwenye timu zetu kubwa, wachezaji wa ndani ambao wameweza kuwa wana uwezo wa kupata namba na kuziwakilisha timu hizi wamekuwa wanatumika sana kwenye timu ya taifa kwa vile viwango vyao vinakuwa vya kiushindani zaidi. Na uwepo wa wachezaji wa kimataifa vile vile umefanya timu zetu kufanya vizuri kwenye mashindano makubwa ya vilabu barani Afrika, na hivyo umesaidia kukua kwa kiwango cha soka letu. Kwa hivyo kunazo juhudi mbalimbali ambazo tunaendelea kuzifanya ikiwamo mpango wa kuanzisha ligi ya wachezaji wa ndani, lakini kuanzishwa kwa ligi ya muungano, lakini pia hali kadhalika mashindano tunaendelea kuimarisha mashindano UMISETA na UMITASHUMTA, lakini hali kadhalika timu zetu za vijana ili kuhakikisha tuna wachezaji wa ndani ambao wana uwezo wa kushindana kuiwakilisha nchi yetu kwenye michezo ya kimataifa.
Asante. Mheshimiwa Festo Sanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri, kwa muda mrefu tumekuwa tukizungumzia swala la ujenzi wa arena, indoor arena kwenye nchi yetu, na mmekuwa mkisema michakato inaendelea. Imefikia hatua gani kwa ajili ya ujenzi wa arena ili kusaidia kazi za wasanii wetu? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nimpongeze Mheshimiwa Sanga kwa swali zuri, na ni kweli tumekuwa tukijibu kuhusiana na michakato inayoendelea kuhusiana na ujenzi wa arena, na ujenzi wa arena umetengewa fedha kwenye bajeti hii. Tunapata takriban shilingi bilioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa arena na ujenzi wa studio ya kisasa ya filamu. Fedha hizi zinatokana na mkopo wa masharti nafuu ambao umepatikana kwa benki ya Exim ya Korea, na mchakato wa ujenzi wa mwanzo wa ujenzi utaanza hivi karibuni. Kwa hivyo hili la arena tunalifanyia kazi na liko katika hatua za mwisho ya kuanza utekelezaji wake.